Kutana na jamii ya Ibang. Wanaume katika jamii hiyo huongea lugha yao na wanawake pia huongea lugha yao. Kwa miaka mingi sana kumekuwa na mjadala mwingi juu ya kuhusiana na masuala ya usawa na utofauti wa kijinsia. Na tunapozungumzia masuala mazima ya kijinsia tunamaanisha utofauti wa mtu kuwa aidha mwanaume au mwanamke. Kwenye jamii, utofauti huu kati ya mwanamke na mwanaume unasababishwa na masuala ya kadha wa kadha, yakiwemo masuala ya kidini, utamaduni pamoja na sera za kisiasa za jamii husika. Na kwa miaka mingi sana tumekuwa tukishuhudia utofauti kati ya mwanamke na mwanaume kwenye masuala kama vile elimu, mirathi na umilikishaji wa mali. Lakini huko nchini Nigeria tunakutana na jamii ya Ibang wanaopatikana kusini mwa nchi hiyo ya Nigeria. Inasimuliwa kuwa wanajamii hao wanawake kwa wanaume wana lugha isiyofanana kabisa. Yaani hapa mwanamke huongea lugha yake na mwanaume huongea lugha yake. Yaani kila mtu huwa na lugha yake. Na kana kwamba jamii hiyo ya Ibang wanaingia kwenye orodha ya jamii ya watu ambao wana lugha tofauti licha ya kutoka katika jamii moja. Katika mawasiliano yao ya kila siku wao wanaelewana licha ya kila mtu kuongea lugha yake. Kwa mfano, wanawake kiasi kikuu wanaitwa Irui na wanaume kiasi kikuu hiko hiko wanakiita Itong. Kwa mujibu wa takwimu za idadi ya watu kutokea huko nchini Nigeria, wanajamii ya Wabang wanakadiriwa kuwa zaidi ya 5,000. Utofauti wa lugha yao kati ya wanawake kwa wanaume unahusishwa zaidi na hadithi za kale zenye kuelezea miungu. Mungu alimuumba Adamu na baadaye akamuumba Eva, na kwamba watu hao waliingia ulimwenguni kwa nyakati tofauti sana, na hivyo kulikuwa na utofauti wa lugha kati yao, tena kati ya mwanamke na mwanaume. Huenda katika nadharia zao wanaamini kuwa Hawa aliongea lugha yake pamoja na Adam pia aliongea lugha yake. Na licha ya kwamba watu hao wanaongea lugha mbili tofauti, bado hakuna lugha ambayo ni bora kuliko nyingine. Hivyo licha ya kuwa na utofauti wa lugha kati ya mwanamke na mwanaume, bado lugha zao zina nafasi kubwa zaidi na sawa kwenye jamii yao. Hivyo lugha ya kike ina nafasi sawa kabisa na ile lugha ya kiume. Inapata kusimuliwa kuwa endapo mtoto wa kiume akazaliwa na kukua, alitakiwa kujifunza kwanza lugha ya mama yake. Ni kwa baada ya mtoto huyo muda mwingi zaidi alikuwa akilelewa na mama yake kuliko baba yake. Lakini mara baada ya kufikisha miaka 10, mtoto huyo wa kiume alipaswa kujifunza lugha ya kiume. Hivyo mtoto huyo alitakiwa akae na mzazi wake wa kiume muda wote ili aweze kuiongea, kuikalili, vile vile kuielezea lugha ya baba yake. Kwa mujibu wa maelezo ya Chief Oliver Ibang, alifafanua kuwa katika kipindi chote hiko cha makuzi cha mtoto wa kiume, pale anapofikisha umri wa miaka 10, hakuna mtu yeyote anayemwambia kuwa sasa unapaswa kujifunza lugha ya kiume. Ila mtoto huyo alitakiwa kujifunza mara tu baada ya kubalee au kufika miaka 10. Hivyo akikua tu basi huwa anajitenga katika jamii hiyo ya wanawake na kuanza kuongea na kujifunza lugha ya wanaume. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba sasa mtoto huyo anakuwa mkubwa. Endapo mtoto huyo atashindwa kuanza kujifunza na kujifundisha mwenyewe kuongea lugha ya wanaume, watagundua kuwa mtoto huyo sio mwanadamu kamili na sio sehemu halisi ya jamii ya Wahabang. Misingi ya kuwa lugha mbili tofauti ilitoka wapi na kwa nini watu hawa hujivunia sana kuwa na utofauti wa lugha? Kwa mujibu wa maelezo ya chifu wa Hubang, Oliver Ibang, alifafanua kuwa Mungu aliwaumba Adamu na Eva. Katika kuwaumba watu hao, kila mmoja alikuwa na lugha yake. Ndivyo mapenzi ya Mungu yalivyohitaji. Kwa mujibu wa imani yao, Mungu hakuhitaji wanadamu wawe na lugha zingine zaidi ya mbili, yani lugha ya wanawake na lugha ya wanaume. Ndiyo maana jamii ya Hubang imekuwa na lugha mbili tofauti, moja ikiongeleka na wanawake na lugha nyingine ikiongeleka na wanaume.
na kwamba jamii hiyo ya UBANG ipo tofauti sana na jamii za watu wengine katika ulimwengu huu wa sasa. Masimulizi mengine zaidi yalifafanua kwamba Mungu hakuona haja ya kuwapa wanadamu wote lugha moja, kwani isingewezekana, na kwamba isingewezekana kwa rahisi zaidi Mungu kuwapa binadamu lugha moja ambao wana jinsia mbili tofauti, lugha hiyo isingeweza kukua kamwe na kuendelea. Na moja ya sababu au sehemu ambayo Mungu alichagua kama mfano wa jamii hiyo ni jamii ya UBANG kutoka huko kusini mwa nchi ya Nigeria. Kama hivyo haitoshi tu, wana anthropolojia waliweza kutoa maoni yao, na mmojawapo alikuwa ni Chichi Undie ambaye alifanikiwa kufika nchini Nigeria kufanya tafiti zake na kugundua kuwa ni kweli watu hao wana lugha mbili tofauti. Na kwa mara ya kwanza unaweza ukadhani watu hao wanaishi katika dunia mbili tofauti, lakini huwezi kuamini, watu hao wanakutana, wanaelewana na hakuna matatizo juu ya lugha zao. Wanaoana na kukaa katika familia moja kabisa, na kila mtu anaongea lugha yake. Alizidi kusisitiza na kusema kwamba nchi ya Nigeria ni moja ya taifa ambalo lina watu wengi sana na kuna idadi kubwa sana ya lugha zinazoongeleka katika nchi hiyo. Lakini hii jamii ya UBANG ni ya kipekee sana, na kwa mujibu wa wanajamii ni kwamba hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuja na kuziunganisha jamii hizi au lugha hizi kuwa moja, isipokuwa ni Mungu mwenyewe. Na unapozungumzia jamii ya UBANG, asilimia kubwa zaidi ni Wakristo na wanaamini sana katika dini hiyo ya Kikristo. Mmoja wa wazee kutoka katika jamii hiyo ya UBANG alielezea kwamba licha ya kukua kwa lugha za Kiingereza bado hakuleti athari yoyote ile kwenye matumizi ya lugha hiyo baina ya wanawake na wanaume, na kwamba kutokana na kukua kwa utamaduni huo wa UBANG ni vigumu sana kufa lugha hizo. Wanafunzi wa jamii ya UBANG hufunzwa na hupaswa kuongea lugha ya Kiingereza wakiwa huko mashuleni, lakini nje ya hapo lugha ya Kiingereza ni haramu kwao, kwani lugha hiyo imeua lugha zingine za Kiafrika. Kiingereza kinatumika sana, lakini bado hakina uwezo wa kuharibu tamaduni ambazo wana UBANG wameweka pamoja na muungu wao kuweka tamaduni hiyo ya kuongea lugha hizo mbili tofauti, wanawake kwa wanaume, kuwa lugha moja. Kwa mujibu wa ufafanuzi kutoka nchi tofauti tofauti, wataalamu wa lugha wamefafanua kuwa lugha ya makabila ya Kiafrika karibu zinaelekea kufa, huku lugha ya Kiingereza ikikua kwa kasi kubwa ya ajabu. Na mwisho wa siku tutakuja kuwa na Waafrika ambao lugha yao ya kwanza ni Kiingereza. Na mwisho wa siku tutakuja kujua utamaduni ni kwamba hautakuwa tena duniani, na lugha itakayobaki ni ile ya miaka ya zamani sana, na ukiongea utaonekana na mtu wa kijinga tu. Lakini kabila la UBANG wamejaribu kulizuia hilo. Mashirika ya haki za kibinadamu ulimwenguni nayo yanaunga mkono kwa baraka zote za mikono miwili jamii hii ya UBANG. Kila mwanadamu ana haki ya kutunza utamaduni wake, pia kila binadamu ana wajibu wa kutunza lugha yake. Na kwa namna hiyo suala la jamii ya UBANG kuwa na lugha ya wanawake na wanaume haichukuliwi kama mojawapo ya ukandamizaji za haki za kibinadamu hapa ulimwenguni. Je, wewe ungekuwa mtu wa jamii ya UBANG, ungependelea lugha hii iendelee au la? Na umejifunza nini kutokana na makala hii fupi? Na umejifunza nini kutokana na makala hii ya jamii ya UBANG? Makala hii imeandikwa na Joseph Mayuni na kusomwa nami Ngalima Arbashi. Vile vile unaweza ukanipata kupitia Instagram page yangu na Twitter kwa kuandika I am Ngalima. Bye bye.